Kwa upande wa wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Yanga, ni mchezaji yupi ambaye amekuvutia zaidi kwa hao wapya?
Hadi hivi sasa namba 1 Dube, Prince Dube. Yes, ameonyesha kuna kitu amekiongeza kipya ndani ya ile timu. Kama majeraha yatakaa mbali naye, Yanga wamepata goligeta. Yanga wamepata mtu wa kuwafungia mabao. Naamini atawaofa kitu kikubwa sana kwa muda mrefu.
Sawa, tofauti ya mechi ya Yanga jana na mechi ya Simba juzi kwenye Simba Day dhidi ya APR ni
Hey, tofauti kubwa. Jana tuliona Yanga walionekana vikosi vyote viwili, wachezaji wanafahamiana, wamezoeana. Na Yanga sio timu mpya, kumbuka wameongeza watu tu, wameongeza kina Dube, wameongeza kina Duke Abuya, ina maana kina Chama, ina maana kuna vitu tu wamekuja kuviongezea. Yani sawa sawa ulikuwa na timu nzuri, unaleta watu wengine ambao unaamini huyu Dube akija akasimama hapa, msimu uliopita tulikuwa tunakosa mabao mengi, atatuongezea kitu kipya. Unaamini tulikuwa tunahitaji kiungo aina ya Duke Abuya ambaye akichukua mpira ana uwezo wa kutambuka kuwapita watu watatu wanne kwa kasi, akafungua safu ya ulinzi ya timu pinzani hasa zinazokaa nyuma muda mwingi, akapiga pasi kwenye njia ama akashuti, mshambuliaji akaenda kumalizia baada ya golikipa kucheza. Kwa hiyo unaona kabisa kuna wachezaji ambao wameingia kwenye kile kikosi wameleta kitu kipya. Kwa hiyo kwangu mimi Dube ataanza nafasi ya pili kwa wachezaji wapya wa Yanga, namweka Duke Abuya. Afu baada ya hapo sasa Baleke sasa anaweza akasimama hapo.
Boka.
Chadrack Boka naweza nikampanga naye hapo nafasi ya 4, lakini bado namuona na kazi ya kufanya. Kibabage yule ana kasi sana, Kibabage anaenda kushambulia, inaweza kushambulia Kibabage ya mwezi Boka, lakini kwenye kuzuia Kibabage anafanya kazi kubwa sana, na Boka asipokuwa makini Kibabage atacheza sana. Inabidi aongeze, yani aongeze ile yani kasi anayo, lakini aongeze zaidi, awe na faida kubwa pia wakati wa kuzuia.
Sawa, tukistiki hapo kwa Chadrack Boka, wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafuatilia kwa karibu sana dili lake kutokea Kongo kule, kwa maana kwenye klabu yake ya Lupopo, kama ambavyo ulisema ni Real Kinshasa, lakini alikuwa Lupopo kwa mkopo. Hili saga limeishaje au issue imekuwaje mpaka rais wa klabu ya Yanga alisema kwamba ni kweli wana changamoto ya ITC kwa Chadrack Boka?
Nafikiri Yanga wanafanya mazungumzo hivi sasa. Nafikiri sio muda hii issue itakuwa imeisha, kwa sababu wiki iliyopita lile Real Kinshasa walifungua kesi wakisema Lupopo wameuza mchezaji ambao sio wao. Kwa hiyo hata ukiangalia hii issue Yanga mimi najua walikuwa hawajui kama yule ni mchezaji wa Real Kinshasa. Kwa hiyo hata ile kesi maana inaowabana zaidi ni Lupopo. Na Lupopo hadi hivi sasa wanasema katibu wa ile timu ya Lupopo jina linatoka kidogo. Yeah, tumeshawahi kufanya mahojiano naye kabisa. Yeah, kwenye kipindi chetu cha Sports Venue na Oscar Nixon. Akawa mkali sana yule mwamba. Yule mwamba amefunguliwa kesi sasa ya kuonyesha anatengeneza mikataba ya mchongo afu anauza wachezaji, kwa sababu kesi yake nyingine inayomkabili ni kutoka TP Mazembe. Alidanganya kuna mchezaji wa Lupopo ameenda TP Mazembe, yeye anasema yule mchezaji ana miaka 5. Kwenda kufuatilia kwenye chama cha soka pale Kongo, ikaonyesha yule mchezaji hana mkataba.
Ni free agent.
Yes. Kwa hiyo nafikiri kwenye mpira wa miguu kila kitu huwa kinafika mwisho, lazima watu watakaa wataongea. Naamini Yanga ina viongozi ambao wana weledi ili jambo litaenda kuisha. Ndio maana rais wa Yanga siku ile alikiri bwana, kuna changamoto, kuna 1 2 3. Na maana kama muona amekiri, maana yake anajua na njia ya kulitatua. Na ndio maana tangu siku ile mimi sitaki kulizungumzia sana ile, kwa sababu nimeona Yanga tayari wamekubali.
Imefika.
Yes, wameona. Kwa naamini kila kitu kitakuwa sawa na Chadrack Boka ataichezea timu ya wananchi msimu ujao mambo yakiwa fresh.
Sawa. Chadrack Boka pamoja na Valentin Nouma wote wametoka timu moja, FC Lupopo nafasi moja, na wote wametoka dirisha moja, wamekuja Kariakoo. Boka Yanga, Nouma ameenda Simba. Matumaini yako ni yapi kwa hawa mabeki wawili wa kushoto?
Valentino Nouma simuone akimtoa kikosi cha kwanza Mohamed Hussein.
Rudia tena.
Valentino Nouma simuone akimtoa Mohamed Hussein kikosi cha kwanza pale Simba. Afanye kazi ya ziada. Ni beki mzuri, ila hana ubora mkubwa naye kwenye kuzuia. Hafu hana kasi. Yaani Boka hana kasi, ila huyu Nouma hana kasi zaidi. Yaani Chadrack Boka msimu uliopita amecheza mechi nyingi kuliko Valentino Nouma kwenye kikosi cha kwanza cha FC Lupopo, kwa sababu alikuwa anaonekana yeye ndo ana faida zaidi kuliko Nouma. Nouma ana ubora mkubwa sana kwenye kushambulia. Yaani hao mabeki wote ya Mohamed Hussein, Unapomtaja Shadrack Kiboka kwenye kushambulia hawamwezi, lakini kwenye ishu ya kuzuia bado inakuwa changamoto kubwa kwake. Kwa ufundi, anao ufundi mkubwa sana, ni mtaalamu wa kupiga free kick pia, anakuofa vitu vingi akaenda kufanya hiyo kazi, lakini bado lazima ifanyike kazi ya ziada sana ili aweze kumtoa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein amekamilika bwana. Yaani Mohamed Hussein ana faida kubwa anapoenda kushambulia. Akipata winga mjanja mjanja Mohamed Hussein, kama Mutale sio anacheza ule upande, basi naamini combination yao itakuwa kubwa sana. Yaani itakuwa na faida kwa Simba vibaya mno.
Upande wa Joshua Mutale na Mohamed Hussein.
Yeah, kabisa, kwa sababu wote wana kasi. Na mwangalie Mutale anapopenda kucheza, wakati anatoka pembeni anaingia kati na kwa kasi. Sasa Mohamed Hussein akiwa anapita vile afu anagongea na 1-2, afu baadaye ije itengenezwe vipas, kutakuwa kuna faida kubwa sana. Ni Fred Michael na Mukwala waongeze umakini tu kwenye eneo la mwisho, kwa sababu mechi iliyopita niliona zilikuwa zinatengenezwa nafasi, mipira kama hiyo mingi ilipigwa, lakini hakuna faida yoyote iliyotokea. Naamini kutakuwa na faida kubwa kwa upande wa Simba.
Sawa, neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki ambao wamekuwa wakizifuatilia timu zao kwa maana ya Simba pamoja na Yanga.
Neno langu la mwisho kwa mashabiki wa Simba. Simba, naanza na Simba kwanza. Simba wasiwaze ubingwa sasa hizi. Waweze kutengeneza timu.
Rudia.
Simba wasiwaze ubingwa, waweze kutengeneza timu. Timu yao ina vijana wengi chini ya umri wa miaka 25 ambao wanahitaji muda. Kwa vipaji walivyo navyo, ule muunganiko ukaclick, yani wakaelewana wote, Simba itakuwa na timu tishio sana. Yani Simba sisemi wasichukue ubingwa, ubingwa iwe bonus kwao. Yani ubingwa ufanye kama bonus tu, kwa kuamini kwamba tunaweza tukachukua ndio, lakini wasiwaze hivyo kwanza, wawaze kutengeneza timu. Unaposajili wachezaji zaidi ya watano, labda wachezaji zaidi ya watano wakaingia kikosi cha kwanza, ni ngumu sana wewe kuwa bingwa, hasa unaposhindana na timu ambazo zina muunganiko. Angalia washindani wao Azam walivyo, wachezaji wao wengi wamezoeana, na maana kuna vitu vichache wanaviongezea tu pale. Angalia Yanga walivyo, afu wameongeza watu. Kwa unaona bado yani Simba wawaze zaidi kutengeneza timu ili baadaye wawaze ubingwa. Ubingwa unaweza kaja, inategemea wachezaji wakaelewana mapema, kwa sababu mwalimu alisema wachezaji wake wanaelewa mbinu zake, isipokuwa kwenye ushambuliaji bado hawafanyi kazi. Hasa ikitegemea wote wakaelewana mapema, kila kitu kikawa kinaenda sawa, inawezekana kabisa kuchukua ubingwa, lakini wasiwape pressure wachezaji wa Simba wakaamini wanatakiwa kuwa mabingwa. Itakuwa ni kazi ngumu sana kwa upande wao.
Na hiyo sasa tunaiweka, mashabiki wa Simba bila shaka wataisikia na watasema, kwa sababu tunafahamu mitandaoni bwana, ukisema kitu kuhusiana na Simba na Yanga reaction yake huwa inakuwa ni kubwa. Na mashabiki wa Yanga unawaambia nini?
Bana, Yanga wana timu nzuri sana, wana timu ya ubingwa, wana timu ambayo inastahili kuwa bingwa kabisa. Na kwa kiwango chao wanaonyesha kabisa ni hawani, hawaonyeshi kuchoka. Nafikiri Gamondi akifanya vibaya, zawadi kubwa kwake itakuwa ni kufukuzwa. Yani hamna kitu kingine, kwa sababu timu anayo, ameongezewa watu, unataka nini zaidi? Yanga wanataka kufika nusu finali CAF Champions League. Yanga wanataka kutetea mataji yao yote. Wanataka kurudisha na taji ambalo walipoteza msimu uliopita, ngao ile Community Shield. Wanacheza kesho kutwa na Simba. Sasa Gamondi akifanya vibaya msimu ujao, mimi namuona zawadi yake itakuwa ni kufukuzwa tu. Kwa sababu hana kitu chochote, yani hana kitu chochote cha kujitetea kwake. Ni ubingwa tu Yanga wanaotaka kutoka kwake. Ni ubingwa na kufanya vizuri kwenye mechi za kimataifa bas. Isiwe kuungaunga, unavuka kuungaunga au mpaka upige hesabu bwana tumfunge fulani tupite, hapana. Afanye vizuri. Yani hamna kitu ambacho Yanga wanataka kutoka kwake zaidi ya hicho. Msimu uliopita walipoteza nafasi nyingi, kina Mzize alikosa mshambuliaji wa maana, wamemletea Dube, wamemletea Baleke, wachezaji wote ambao wameshapevuka wa kiwango cha juu, wanaijua ligi ya Tanzania, wamefika pale wameshaanza kuonyesha. Kwa unataka nini zaidi? Timu ikifanya vibaya ile, zawadi yake itakuwa ni kufukuzwa, hakuna kitu kingine.
Bwana huyo ni Emmanuel MWAYOMBO, mmoja kati ya wachambuzi ambao wapo pale kwenye kipindi cha Sports Venue ya Bongo FM, akisema kwamba mashabiki wa Simba wajiandae kwa lolote. Wakipata ubingwa msimu ujao basi itakuwa ni bonus kwao, lakini wasiwaze ubingwa kabisa kutokana na aina ya timu ambayo wanayo, ambayo bado inajitafuta kulingana na sajili nyingi kuwa mpya. Bwana MWAYOMBO, shukrani sana.
Unyama.